Sera yetu ilitoa mwongozo kwa wawekezaji wa madini, hii mitambo hii ijengwe nchini ili iweze kufanya kazi zote hapa hapa. Huo mchujo wa mwisho kabisa kupata dhahabu, kopa na nini ufanyike hapa hapa ndani ya nchi, ili iwe rahisi kwetu sisi kushuhudia. Wanakahama ni mashahidi. Huu uwanja wetu wa ndege ulilalamikiwa na wananchi. Wananchi hapa Kahama walikuwa wanasema uwanja huu unatorosha madini, na tukasitisha kuleta ndege. Sasa hivi ndege hapa lazima tuende Shinyanga mjini. Sasa mashaka yale yale yameenda kwenye usafirishaji wa mchanga. Nimelazimika kuzungumza hili kwa sababu yako maneno, mawazo tofauti ya Watanzania juu ya zoezi hili. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania wenye mashaka na zoezi hili la kwamba labda serikali haina uhitaji mkubwa wa wawekezaji. Hapana. Tunataka tujiridhishe na mwenendo wa mchimbaji wa madini yetu kwenye migodi yetu ambayo tumewekeza. Tunataka tujiridhishe na mapato ambayo tunayapata, kwani mapato yanayotokana na kodi stahiki, ili tuweze kuongeza kodi yetu, tuweze kuipeleka pale ambako panatakiwa. Leo tunachukua sample, tuna maabara zetu, tuone kama kweli sample hii kinachozungumzwa kwamba mchanga huu unaosafirishwa una kiasi kidogo sana cha madini ya dhahabu, lakini kopa ni nyingi na madini nyingine ile kidogo, ili tujiridhishe na sisi serikali kama ni hilo, na pia serikali manake wananchi, ili tuendelee kuwapa ushirikiano, waendelee, tuone kama kodi tunapata ndio sahihi. Baada ya kukamilisha hilo, tutaruhusu sasa taratibu nyingine zote ziendelee. Lakini muhimu zaidi, tunataka wawekezaji, tutakaa nao kwenye kikao, hiyo mitambo iletwe nchini ili taratibu zote ziendelee, na hili lipo kwenye miongoni mwa mambo ya uwekezaji nchini kwamba mitambo hii ije kujengwa hapa. Ikijengwa hapa tutapata faida nyingine. Muhimu zaidi, nataka tujihakikishie kwamba tunachokuwa na mashaka nacho hakipo au hikipo. Ndio malengo yetu.